Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Mwijaku ameamua kufunguka bwana kuhusiana na ile moja kati ya story ambayo tuweza kukuletea jana ya H Baba kumvaa Diamond Platnumz na kusema kwamba design kama aliingia na irizi kwenye jukwaa bwana, lakini watu wakasema kwamba ile ni makiredio ambayo waga wanavaga wasanii hata wakubwa kina Chris Brown, wakina Jay-Z huko mbele huko wakiwa wanafanya show. Kwa hiyo watu design kama wapunguze ushamba bwana. Sasa Mwijaku bwana naye ameweza kulivalia njuga hilo swala na kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na swala hilo la irizi. Najua bwana, imekuwa ni gumzo mitandaoni, watu ni wengi ambao wanazungumza vitu tofauti tofauti, watu ni wengi ambao wanaongea mambo mbalimbali. Diamond kaingia na irizi, Diamond kumbe anatumia ushirikina, Diamond zini. Lakini tukawakumbusha kitu kimoja kwamba hata Juma Lokole alisema mjini wanazidiana waganga tu. Kwa hiyo ukimwona Esma Platnumz anauza sana kuliko wewe vitenge vyake, basi jua na kuzidi uganga tu, kwamba yule mganga wake ni kiboko kuliko wako. Ndio maana hata akasema kwamba inabidi Lavalava kwa sababu sasa hivi kapotea sana, maneno ya Juma Lokole hayo kwamba inabidi nimpeleke kwa mganga. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, unajua zile. So lakini imeonekana ni kitu cha ajabu sana baada ya watu kugeuza lile swala la Diamond Platnumz kuonekana kama na kitu fulani ambako watu hawakajuijui. Kwa hiyo wakasema kwamba hiyo ni rizi bwana, alikuwa ni H Baba na leo hii tuko na Mwijaku. Wacha nikusomea ujumbe mrefu ambao kauandika Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya Diamond kuonekana kama ana hirizi kiunoni. Anasema kwamba creativity, ubunifu. Anasema swala zima la ubunifu ni nzuri sana, ni kitu kizuri sana kwa msanii. Anasema tukiachana na hirizi za waungwana stejini, kwa baadhi ya watu huko stejini. Akasema Harmonize, napenda kuchukua nafasi hii kukwambia kuwa timu yako nzima ambayo ndio inasimamia ubunifu, creativity yako chini ya kakaako Jembe ni Jembe, mmeitendea haki sekta hiyo ya ubunifu Tanzania. Nimependa wazo na namna ulivyokuwa implemented pale Taifa, kwamba nimependa sana wazo na namna ilivyokuwa implemented pale uwanja wa Taifa, kwamba ukiachilia mbali na hirizi za ungwana stejini kwa baadhi ya watu huko stejini, hakumtaja ni nani, lakini tukiongea hivyo nadhani mnajua kwamba hapa Mwijaku anamaanisha nini. Anasema kwamba nadhani iko haja wasanii wengine waige uwezo wa timu yako, yani Harmonize sasa iliyoko nyuma, hawaongei ongei bali wanafanya kazi. Hii ndio zana halisi ya mameneja ambao wamepitia ethics zote za management. Proud of you boys. Unaona kwamba kina Sallam SK, kina Babu Tale, kina Mkubwa Fella wajifunze kutoka kwa mameneja wa Harmonize. Anasema kwamba tukianzia Dodoma, wewe ndiye msanii pekee uliyepanda na kuheshimu jukwaa kwa kuliomba jukwaa kuu kusimama na kutoa heshima kwa hayati Benjamin Mkapa. Hii inaonyesha umekomaa na kujua protocol zote na namna ya kucooperate event zinavyotakiwa kufanywa. Anasema kwamba anajua kabisa umeenda kuwafundisha hata wale walio wasanii ambao hawajui protocol za sherehe za kucooperate, yani politics. Simcheki kwa namna alivyozuiliwa kupanda jukwaa kuu, yani Diamond. Sasa unajua Diamond bwana, kwenye ile show yake alikuwa anaomba kama kupanda jukwaa kuu, lakini wanamzuia. So anasema kwamba simcheki kwa namna alivyozuiliwa kupanda jukwaa kuu, ila namkumbusha tu kuwa akutafute wewe na umfundishe namna gani ya kufanya sherehe za kucooperate, yani politics, unatakiwa kubehave. Anasema kwamba sio kukata viuno tu jukwaani, unatakiwa kuimba na raia. Unaona, ni ujumbe ambao Mwijaku ameweza kuandika maalum kabisa kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini vile vile Mwijaku akaja akamalizia hapa, naona hashtag 4 ambazo kuna msanii mkubwa, Hashtag inawezekana, hashtag Tanzania kwanza, hashtag Konde Gang for life. Huu ni ujumbe ambao jamaa kauandika bwana, anasema tukiachana na irizi. Kwa kumbe naye anajua mambo ya irizi eh?
Kwamba wanaamini ilizi ya ile show ya Diamond ya CCM ilikuwa ni ilizi. Unajua ile ambayo H Baba pia aliweza kuliongelea kwamba ni ilizi, lakini ile wataalamu wakamwambia ni Mark Radio.
Inaitwa ya Mark Radio.
Kwa maana yake bana sio ilizi bana.
Yeah, sio irizi. Lakini vile vile huyu jamaa hivi kumbe Harmonize kuna kuwasimamisha pale viongozi na kuomba kwa ajili ya hayati Benjamin Mkapa, alijizolea kidogo ka point eh?
Kwamba alifanya kwa sababu najua wasanii wengine wote hata viongozi pia kuna baadhi walikuwa wameshasimama, lakini hakuna aliyesimamisha kwa ajili ya kumkumbuka, unajua. Kwa Harmonize alichukua point sana pale kwamba huenda unajua Diamond, Harmonize ipo na watu wakubwa, huenda walimshauri akamwambia bana, nitakuwa ukifika pale fanya hiki na hiki na hiki na hiki, kwa sababu hamna mtu aliyefanya kitu kama hicho.
Alijizolea bwana.
Kwa ukishafika pale fanya hiki, utajizoea heshima kwa viongozi.
Kweli.
Kwa alipofika pale bana, yeye akatekeleza, akaomba viongozi bana, tusimame kwanza tumkumbuke ndugu yetu ambaye ametutoka, hata kwa dakika moja inatosha.
Tosha.
Kwa akamchukua ujiko mmoja mkubwa sana.
Huyu anasema kwamba huyu mtoto ni mbaya sana. Yeah. Huyu mwingine anasema kwamba we ni mwehu, kumbe sometimes waga una madini ya kutosha sana. Akasema kaka kaka, big boss yupo mzee. Kunasema kwamba ungejua unawatia unyonge wasanii wengine, tena wengi walioperform siku ile, wenyewe unajua kwamba mwenyewe unajua unamkomoa Diamond Platnumz, kumbe huyo ni kwamba kumbe huyo ni kisiki, haujaanza wewe kupambana naye, ila waliungana na bado walishindwa. Wafikiria na wasanii wengine pia kwamba haya maneno asidhani kwamba anamlenga Diamond bali kuna wengine wengi tu ambao pia hawakufanyi kitu.
Yeye anamkomoa Diamond Platnumz wengi mna ambao kweli sio yeye moja kwa moja anaenda, yani ujumbe huu ukija kuona kama tukiachana mambo ya ilizi ni nini, anamlenga ni Diamond Platnumz, lakini kuna wasanii ambao waliperform walikuwa ni wengi sana pale, wasanii wakina Alikiba walipanda, wakina nani walipanda, kina Sholo Mwamba nani, wengi walipanda, lakini yeye na hata yeye mwenyewe Mwijaku kuandika ujumbe huu anakuwa anamlenga the big boss Diamond.
Big Boss. Kunaweza kwamba usimsifie, kwamba siumsifie na alipoanguka, mbona upo kimya vipi? Kunaweza kwamba na bado Diamond atabaki kuwa juu. Kenge wewe. Sijui kwa nini Tanasha hakukuweka jela hata kidogo, angalau ungetoka. Kimbelembele kimepungua.
Lakini aliwekwa selo ile ya Minina ile ilikaa siku 5 kabisa.
Kuna Zamani imekosa.
Zamani imekosekana si ya 500,000 si milioni 1. Ilikaa selo kabisa.
Kunaweza kwamba sijui mwanaume wa wapi, kwamba ukipenda kumsifia mtu mpaka mafumbo mafumbo. Wewe ndo unafanya wanaume wa siku hizi tuonekane wale wale kama wewe, wote wanafiki tu na wambea. Kuna mwingine anasema kwamba sikio halizidi kichwa bro, siku zote Harmonize atabaki kuwa chini tu. Lakini anasema kwamba inafika kuna wakati ambapo inafika mwalimu anashindwa maarifa na nani?
Na mwanafunzi wake.
Mwanafunzi wake.
Lakini unajua kuna walimu wengine waga anaweza kumshinda, lakini bado atakuwa na mbinu zake kama mwalimu, kwamba kuna kitu fulani ambacho mimi nakijua yule dogo akijui. Unajua mwalimu atabaki kuwa mwalimu.
Kuna madini fulani yale ambayo alikuwa anayaficha.
Anakuwa hajaweza kukupa maarifa yote, hawezi akakupa kitu kila kitu. Kwa hiyo kuna kitu anachobaki nayo yeye kama yeye, kama mwalimu.
Kweli. Kunaweza kwamba ogopa sana mwanaume ukiwa mnafiki. Kunaweza kwamba fundisho linaendelea. Kunaweza kwamba nizamu gani, kwamba nizamu gani unazungumzia yeye? Bwana, kujifanya mwema kwa rais, kumsifia lo, kwamba kumsifia alomleta mjini uwanjani anampiga vijembe. Kweli? Huyu hapa anasema kwamba nizamu gani ambayo unamzungumzia? Kujifanya mwema kwa rais alafu na kumpiga vijembe mtu aliyekuleta mjini.
Okay.
Okay.
Unajua kipindi kile mbona siku zile aliongea kwamba namshukuru sana kakangu Diamond Platnumz kwa kuniweka mimi nini hapa, na mimi nikawa nimekuwa.
Kipindi cha kwanza kabisa kile.
Cha kwanza alimsifia sifia nini zile.
Lakini sasa hivi hapa mwambie funzo.
Sasa hivi funzo limageukia, funzo limageukia, kamba sio baskeli.
Funzo linaelekea. Aisee, noma.
Sana.
Muziki una vita.
Sana maneno hawezi akaisha.
Kweli kabisa. Bwana, si tusioongeaji sana bwana. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki ambacho tumekusogezea? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili uje uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.